Katika mambo ya uamsho na Roho Mtakatifu ambayo ndiyo kanisa letu tunaamini. Ndugu zangu, idara ya uinjilisti. Nakumbuka kuna kipindi fulani makongamano ya mwanzo, askofu wetu mkuu aliwahi kutuambia. Akasema idara hii mimi naifananisha na locomotive au kichwa cha train. Mukifanyia vizuri ndio idara itakayoweza kutusaidia kwenye uamsho na kwenye mambo mengi ambayo tunahitaji mbele. Wakati amesema haya, baada ya muda mimi nilitambua kwa nini alisema mambo haya. Kanisa letu huko nyuma liliweka kipaumbele sana habari za mtu akiokoka, hata wainjilisti walikuwa wengi sana. Na kweli kanisa lilikuwa moto sana, lilikosa baadhi ya vitu, hasa mafundisho. Likafanyika kwa muda mchache kutambulika. Lakini kwa nini lilifikiwa sana? Lilihakikisha uinjilisti unafanyika, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu inatawala kanisa. Huo ndio ulikuwa mtaji wa kanisa letu. Sasa kuna wazee wetu wa imani, kati ya wale wa mababa wa imani waliokuwa wamekaa na Podea, yani wachungaji 8 wa kwanza. Katika wale wachungaji 8 wa kwanza, kabla kanisa lijagawanyika, kulikuwa kuna mzee mmoja anaitwa Luaga Maseba, ndio mwinjilisti wa kwanza. Yule baba nilienda kufuata historia yake, mhubiri wa kwanza, alimkunywa sana Podea. Yule baba alikuwa na Roho Mtakatifu, alijaa nguvu, alikuwa na nguvu nyingi kiasi ambacho akiingia kwenye kijiji, akishuhudia kwenye kilabu, akishuhudia kijijini, anapoondoka kurudi nyumbani, kundi lilikuwa linamfuata. Sasa yeye alipata maeneo akapewa na wazungu, akapewa na wale machifu maeneo. Yale maeneo alianza kuwagawia washirika wake wa kwanza, mpaka ile nchi aliyokuwa amefungua kanisa ikaitwa nchi ya Wakristo. Kulikuwa hakuna mtu anaweza kukatisha pale mtu mwovu au mtu mwenye ushirikina. Watu walikuwa wanaona kwenye zile nyumba mioto usiku inatokea. Amebadilisha kile kijiji mpaka leo hivi kile kijiji, kuna kijiji kinaitwa Nazareth. Ni kwa sababu ya yule baba. Yaani alichukua eneo akasema hili kuanzia sasa ni Nazareth. Serikali imekisajili kwa jina hilo toka miaka hiyo ya nyuma. Sasa historia ya yule baba walikuwa wananipa taarifa, maana nilikuta kule wamemzika karibu na nani. Wanasema yule baba historia yake alikuwa akihakikisha maisha yake kila wakati kile ambacho Mungu amemwekea ndicho anachokifanya. Anasema kuna siku aliingia kwenye ibada, na yeye alikuwa akiombea ujazo wa watumishi wa Mungu mwaka mzima, wanakwenda kutenda kazi. Chaji ile ambayo anawaombea wanadumu nao mwaka mzima, wanakuja kuchaji tena kipindi kama kile kile mwaka mzima, anawaombea tena ujazo, wanasambaa, alafu anarudi tena wanakuja kuchaji mwaka mzima, anawaombea ujazo, watumishi wanasambaa. Yaani anasema vyombo alivyovizalisha yule baba vilikuwa hatari. Yaani watu wanakuja kuchaji mwaka kwa mwaka. Sasa kuna kipindi alifanya ibada moja, mpaka sasa pale ukifika kuna madhabahu amejenga mpaka leo ipo. Kuna maeneo alikuwa anakaa, anasema, wananiambia aliingia kufanya ibada. Yeye alikuwa hawezi kuhubiri mpaka kuimba. Alipoimba nyimbo za Kinyakyusa, beti ya kwanza pili, nguvu ikatembea, watu wakajaro. Ile ibada wanasema haijawahi kutokea. Walikuwa wanasimulia baadhi ya watu wazima, wanasema kukatokea mtikisiko kama uliotokea Matendo 4:31, ukaenda kuikumba soko. Soko ni mbali kilomita za kutosha kutoka kanisani. Yaani palitokea tetemeko likaenda kuikamata soko likatikisika. Wale wauzaji wa sokoni kule wakajaa nguvu ya Mungu, wapagani wakawa wamejaa nguvu za Mungu. Wanasema kitu gani kimetokea? Wanasema kule kwa Luaga ibada zake nguvu inatembea mpaka imetukuta huku. Sasa yule baba wanasema ile ibada aliyoifanya watu walijaa nguvu za Mungu.
Walifurika wiki nzima. Ilikuwa mtu anapomsalimia mtu anataka kusalimia kwa Kinyakyusa, anashangaa ameingia kunena kwa lugha. Waliokuwepo katika lile kusanyiko hawakuweza kuongea lugha za kawaida wiki nzima. Ndugu zangu, kuna kitu tunahitaji kukifanya wakati wa kutaka kufanya uinjilisti wenye viwango. Lazima tujae nguvu za Mungu, haikwepeki. Lazima tujae kwa viwango nguvu za Roho Mtakatifu, hiyo haikwepeki. Hata kama tulijaa jana, juzi na kesho kutwa, kila siku lazima tuwe wapya. Ndio maana Biblia inasema kiriba kikukuu huwezi ukaweka divai mpya. Sasa hivi tunaweka viriba vipya na divai mpya ili tuwe na usalama. Bwana Yesu atusaidie wainjilisti na wale watumishi wa Mungu, kama tunataka kuikamata hii Dar es Salaam na jimbo lenu, ni viwango vya kupandisha nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ndio zaidi ya baruti, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Tujae tena na tena na tena na tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie sasa, nataka niende na mambo kidogo haya ili Roho Mtakatifu achukue nafasi katika kipindi cha uamsho. Mambo ya kufanya yako mengi, ngoja nianze na moja. Jambo la kwanza kabisa ni kupambana na mazingira hatarishi yanayodhoofisha kanisa katika jitihada za uamsho. Yako mazingira hatarishi, lazima tupambane nayo. Kitabu cha Timotheo wa pili ule mlango wa 3 anazungumza habari ya nyakati za mwisho. Kutatokea nyakati za hatari. Haya ndio mazingira hatarishi yanayolifanya kulidhoofisha kanisa. Lazima tupambane nayo kwa nguvu zote. Lakini ufahamu neno hili ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakizikana nguvu zake, na hao ujiepushe nao. Ili Roho Mtakatifu achukue nafasi katika kipindi hiki cha uamsho, lazima tupambane na mazingira hatarishi yanayolisonga kanisa. Na hii paka amekamata na sisi watumishi wa Mungu. Hivi ni vinyonya nguvu. Kama hatutapambana na mazingira hatarishi kama haya, maisha ya kupenda fedha, maisha ya ubinafsi, maisha ya ukaidi, maisha yasiyo na suluhu, maisha mabaya, hatutakuwa na nafasi ya kumwacha Roho Mtakatifu achukue nafasi katika maisha yetu. Kama tunatamani kuona uamsho katika kongamano hili, mazingira hatarishi yanayolidhoofisha kanisa tushughulike nayo kwanza. Manake lazima tufanye matengenezo ya kutosha. Sawa, watumishi wa Mungu, tupambane na mazingira mabaya. Hivi ni vinyonya nguvu. Tunatafuta Mungu lakini kuna vinyonya nguvu vinavyosumbua tusitoke, tusionekane tunafanya kitu. Yaani kuna vitu vinafanyika lakini kwa shida, havina matokeo. Na nguvu ya Roho Mtakatifu lazima itoe matokeo. Kama ni kwa wahubiri na kwa kila mtu ambaye anaona mzigo kwa ajili ya ulimwengu, kuwe na matokeo. Lazima tuwe na matokeo na historia tuiache. Sasa kuna vitu hatarishi. Siku za mwisho kunakuwa vitu vya hatari. Hayo maisha yanaondoa mambo ya Mungu, kuipenda dunia na mambo mengine na kupenda fedha. Nilisikia wanasema mhubiri mmoja, wanasema usimchukue wewe bwana. Huyu mhubiri anatanguliza, kama mnanihitaji tumeni kiasi fulani kiasi fulani, wekeni kwenye akaunti yangu, ndio nitaondoka hapa.
Sasa hiyo ni shida. Kuna sauti ya nyikani, wako wengi tu wanaweza kasimama baragumu vikafanyika mambo makubwa. Jamani, Yesu asifiwe. Kuna vitu vinatutoa kwenye mstari, kuna vitu vimetuondoa katika maeneo. Hebu tushughulike navyo, shughulika na vitu hivyo. Na unajua uamsho manake tunakubaliana hali yetu sio nzuri, si ndivyo? Kwamba tunahitaji msaada, si ndivyo? Sasa kubaliana, lazima tushughulike na vitu vinavyotufanya vitu vyetu visikaa vizuri, vitu vyetu haviko vizuri, ili tuwe watumishi wenye viwango. Kuna wakati wa kukaa na kufanya tathmini. Kwa nini hapa? Nilikuwa namuona kwenye kitabu cha Waamuzi Gideoni anapoambiwa wewe ni shujaa, akasema hapana. Ikiwa ni shujaa, kwa nini sisi tuko kwenye mazingira yako? Wapi matendo makubwa waliotusimulia baba zetu? Leo hatuyaoni. Tukibakia kusoma historia haitatusaidia. Mungu yuko ndani ya kanisa. Mungu yupo kwenye mpango huu ambao tunaendelea nao, lakini anataka watu ambao waliokubali kujisadaka na kusema sasa kitaeleweka, ili Mungu ajitokeze ndani ya jimbo hili. Bwana anahitaji watu watakaojitoa kimasomaso kwamba sasa kitaeleweka. Na mimi nakwambia ndugu yangu, huwezi ukapoteza chochote. Kila kitu kinafanyika kwa uzuri. Tuondoe baadhi ya vitu ambavyo hayo tunaita mazingira hatarishi, ambayo wakati mwingine sio ya kwetu. Tana tana wahubiri wanataka kuwaiga mpaka wale wahubiri wengine wanaotafuta pesa ya aibu. Hapana, Mungu hajawahi kutuacha katika uyatima. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, hebu tumheshimu Roho Mtakatifu na apewe nafasi kubwa katika kanisa. Na hii sasa hata taratibu nyingi za kanisa zimemfanya huyu Roho Mtakatifu asipate nafasi. Hata kwenye ibada. Niliwahi kufika kanisa moja kule kwetu, sio kwenu, kule kwetu. Ile ibada sijawahi kuona ibada ambayo sikuabudu kama ile ibada. Wakati mwimbaji anaimba, nguvu ya Mungu imetembea, tunaona kabisa flow ya Roho Mtakatifu imeshashuka. Akasimama mzee mmoja, akasimamisha wale waimbaji, akasema matangazo. Yaani kipengele kile cha ibada hakina nafasi. Matangazo, tunaomba baada ya ibada wa mama wabaki. Roho Mtakatifu hana nafasi kwenye kanisa sasa. Akili nyingi, mipango mingi, ujuzi mwingi, Roho sehemu yake hana pa kupenya. Wale baba zetu, mimi nimewahi kuhudhuria ibada moja pale Jerusalem Temple wakati ndio tunaanza, sisi tulikuwa matawi. Kulikuwa kuna mzee mmoja pale. Ile ibada tuliingia saa 2, nakumbuka ibada yangu ya kwanza. Unajua tulitoka saa ngapi? Tulitoka saa 11 jioni. Lakini watu kutoka nje ya nyumba hapo wala hawataki kuondoka. Maana palipo mzoga tai watu wanakusanyika. Yaani ibada, Roho amepewa nafasi, nguvu inatembea pale. Watu wanaona hapa ndipo pa kujibiwa, hapa ndio sehemu ya Mungu. Hakuna anayetamani kuondoka, maana nafasi ya Mungu ikiwepo hakuna anayetamani kuondoka. Apewe nafasi Roho Mtakatifu. Kama tunataka kuona uamsho, narudia tena, leo uamsho na Roho Mtakatifu, tumpe nafasi hata kwenye ibada zetu za binafsi, kwenye maisha yetu, tutoe nafasi kwa ajili yake. Watu wanaomba hawamsikilizi Roho Mtakatifu anasema nini. Hana nafasi. Tuachie nafasi kwa ajili yake. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 4:31 kuanzia 31 mpaka 34, alafu Matendo 15 23 mpaka 26. Pale kwenye 15, kwenye kikao cha kwanza kabisa kile kilicholeta shida, kasema ile barua ya kwanza kabisa ambayo baada ya kanisa kupata matatizo, lile kanisa la kwanza wanapotatua kesi ngumu ile ya